Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, alhamdulillah. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakizia za rehma, naye si mwingine ni kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea faida ya kiganja kuwasha. Kuna watu wengi huwa wanapitia ishara mbalimbali katika kiganja kinakuwa kinawasha, unapata muwasho, kiganja kinakuwa kinawasha. Lakini leo kiganja ambacho tutakizungumzia ni kiganja cha mkono wa kushoto. Leo tutazungumzia mkono wa kushoto inshallah. Basi kuwa karibu nami uendelee kupata somo hili. Ikiwa kiganja hichi kitakuwa kinakuwasha katika sehemu mbalimbali za kiganja, huwa kuna maana, si kiganja kinawasha tu, hapana. Naam, ikitokea kiganja chako kinakuwasha katika sehemu hii ama sehemu hii ama sehemu hii ama sehemu hii, sehemu hizi zote zinakuwa zina maana ama zina ishara maalumu. Basi hii ikiwa ni sehemu ya kwanza, ili kukata ama kupunguza ukubwa urefu wa video sana zisiwe zinatuchosha, tutaweka vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo tutaweka kipande cha mwanzo ambacho kitakuwa kinaelezea sehemu ya kwanza, tutaweka kipande cha pili kwa sehemu ya pili na kipande kingine mpaka tutamaliza sehemu zote kwa taratibu inshallah. Leo nimekuletea sehemu hii. Naam, ikiwa umepata ishara ya mkono wako wa kushoto ukawa unawasha katika eneo hili, eneo hili ina maana, inamaanisha kuna riziki ama kuna kipato kikubwa kinataka kupatikana katika maisha yako. Kuna pesa nyingi inayotaka kuingia katika mfumo wa maisha yako. Sasa, kwa hiyo nini utafanya kama ikiwa hapa ndipo panapowasha kwa ukubwa kwenye mkono wako wa kushoto? Naam, utaandika wakfu huu katika sehemu ya eneo hili ambalo linawasha, eneo hili hapa. Kwa hiyo utaandika neno hili au utaandika wakfu huu kuanzia hapa mpaka hapa, utaandika maneno haya katika kiganja chako. Naam, ukishaandika maneno haya katika sehemu yako ya kiganja ambako ni hapa, basi utakaa kitako, kisha utaanza kusoma Suratul Fatiha, yani Suratul Fatiha alhamdu. Kwa hiyo utasoma alhamdu mara 73. Kwa hiyo utakaa kitako, utamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ninakuomba Allah, kama hii ikiwa ni riziki ama ni fungu la riziki ambalo linatoka kwako linakuja kwangu, ninakuomba ya Rabbi, riziki hii isiweze kuhusudiwa na mtu yeyote, isikutane na shari za mashetani wala shari za wanadamu. Kwa hiyo utasoma Surati Al-Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Naam, utasoma sura hiyo mara idadi ya 73. Kwa hiyo utaisoma Suratul Fatiha mara 73 ikiwa kiganja chako kinawasha eneo hili la mkono wa kushoto. Naam, usikose sehemu ya pili ambayo ina mwendelezo katika sehemu ya pili ikiwa inawasha hapa ni nini kinakusudiwa ama lengo ni nini. Basi inshallah tumefupisha video ili tusikuchoshe mtazamaji wa video zetu hizi. Nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.